ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من عذاب النار. وأشهد أن حبيبنا وعظيمنا وقدوتنا ومصطفانا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، أدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلى الله عليه وعلى آله وصحابته إلى يوم لقاء الله. وبعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Awali na wahusieni na kujihusia binafsi katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ucha Mungu ndiyo suluhu ya maisha. Qur'ani imetusajilia maneno kwamba yeyote atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamjalia ufumbuzi, utatuzi, faraja katika kila aina ya mazonge yatakayomkabili katika maisha yake. Wabitali atamruzuku kupitia nyanja asizozitaraji. Bingwa mmoja katika mabingwa wa Kimasri ambaye ameshafariki sasa, Sheikh Abdul Hamid Kishki, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Masri huyu alikuwa mlemavu wa macho, kipofu. Moja katika khutba zake aliwahi kusema maneno haya, waman yuslihu almilha idha almilhu fasad. Ili kuyaelewa maneno haya inalazimika sisi turudi pwani. Watu wa pwani wanapomchukua samaki ili asiharibike haraka, humpasua wakamtia chumvi asiharibike, na hapo ataitwa ng'onda, mwingine ataitwa sangara kwa kutiwa chumvi ile ili asiharibike. Lakini kwetu hasa ni ng'onda. Nini kinachomsababisha samaki yule asiharibike? Chumvi. Akatolewa vya ndani, akitiwa chumvi anakaushwa yule, anamaliza mwaka na zaidi. Chumvi yasaidia samaki asiharibike. Sasa nakurudisha kwa shekhe wa Kimasri marhum Sheikh Abdul Hamid Kishki kwenye msamiati wake ule, wa man yuslihu almilha idha almilhu fasad. Nani atakayeweza kuitengeneza chumvi ikitokea chumvi iliyokuwa inatumika kutengeneza vitu visiharibike, yenyewe sasa ndiyo imeharibika, wa kuifanya chumvi isiharibike tena au ikarudi katika ubora wake nani? Hutuba langu fupi sana, na hutuba ya maksudi, sio ya bahati mbaya, bali hutuba ya leo ni namba moja. Zisipoeleweka nitazileta tatran hata saba. Siku za karibuni Imepatikana taarifa ya kusikitisha katika taifa letu. Kuna mmoja katika Watanzania ametekwa na kuuawa. Inasikitisha sana, inaumiza sana. Mungu amlipe ndugu yetu yule kwa mujibu wa jitihada zake. Wataalamu wa tarbia wa fani ya malezi wakasema, masaibu qaumin inda qaumin fawaidu, matatizo yanapowapata watu fulani kwa watu wengine ndiyo chereko na nderemo. Wewe chukua mfano, ukiwa wavuka msingi ukaruka, suruali yako ikichanika katikati, ikawa vyombo viko nje, unasikitika, fundi kushona anashangilia fungu la dagaa hilo. Yani wewe umeharibika, umeharibikiwa, umeadhirika, yeye anafurahia kwa sababu atapata fungu la dagaa ukimpelekea suruali ile iliyochanika. Wanasiasa wameamua kutumia tukio la kutekwa ndugu yetu Mtanzania mwenzetu kulitumia vibaya. Nikisema vibaya, nina maana ya kwamba yapo maneno yanatumika yanaweza kuhatarisha taifa. Mbaya zaidi, mbaya zaidi, waman yuslihu lmilha idha lmilhu fasada. Watu wa kanisa nao wako mbele. Mbaya zaidi, watu wa kanisa wako mbele. Hotuba yangu fupi sana, jambo ambalo nimekuwa nikipata tabu mara zote kila anapoongoza Muislamu katika taifa la Tanzania. Wanasiasa waacheni walalamike, kwa sababu hilo ni jambo lao. Viongozi wa dini, kasikika jana, nimeona kwenye clip sio ya jana ama ya juzi, lakini naamini itakuwa ya jana, mmoja katika wachungaji akiliongelea hili mbaya zaidi, akasema na kusomea Samia kwa jina la Yesu. Wow! Nikapata maswali, akina Shekhe Mselem, akina Shekhe Faridi wamekaa ndani zaidi ya miaka 7, wametolewa ikisemwa hawana hatia. Hawa wanasiasa mbona hatuwasikii kusema wameonewa kuwekwa mbali na familia zao, serikali walipe fidia hawa kwa kuwakamata na kuwaweka ndani wakiwa hawana hatia miaka 7 na zaidi. Wewe mchungaji ulikuwa wapi ukulisema lile? Inatupa shida, na sisemi kwa kumung'unya. Watu wa kanisa mnatutia mashaka, Waislamu tutaamka. Watuambie basi wao chama chao kipi ama lengo lao nini? Hebu niwaulize, Ben Saanane, mwandishi tena ni mwandishi wa Chadema, askofu gani, mchungaji gani aliibuka baada ya Ben Saanane kutekwa na kupotea, kauawa wakati wa Magufuli? Nani alifunua mdomo wake? Leo wanamuonea huyu mama. Bahati nzuri nina kitabu na nina orodha idadi ya watu waliopotea wakati wa Magufuli, hakuna aliyefunua mdomo. Mama huyu kawakosea nini? Hivi kweli ni siasa shida yenu CCM? Mtajua na wenyewe. Ama shida ni dini? Kama shida ni uongozi, haya mnayoyafanya sasa, mbona hamkufanya wakati wa mzee Magufuli? Tuone kama mngekuwepo.
Nimesema leo ni namba moja fupi tu, alafu nitasema ya kusema. Cha msingi niseme Nabii Ibrahim aliombea haram, rabbi ij'al hadha albalada aminan. Kwa sunna ya Nabii Ibrahim, viongozi wa dini tuiombee nchi yetu. Ewe Mola, ufanye mji huu kuwa ni mji wa amani. Tarajio langu kuona viongozi wa dini wanakaa mstari wa mbele kuliombea taifa na viongozi wake, si kulilani taifa na kulishambulia. Taifa likiharibikiwa, mimi na wewe tunapona wapi? Eti anasema yule bwana mchungaji, si ndo askofu, sijui vyeo vyao, mtanisame. Anasema na Jumapili hii makanisa yote yanajipanga kumkataa Mama Samia, makanisa. Kwa hiyo anafanya nini huyu? Kuzomea sio tusi. Na kama ni tusi kwa sheria ya nchi, tusi ni nini kwa sheria ya nchi? Ni kesi ya jinai, na ushahidi upo, kazomea hadharani. Moja. Mbili, anaonesha uchochezi kwamba makanisa yote. Hili angefanya Muislamu, nataka nikwambie, lilikuwa balaa. Angefanya shekhe kumzomea raisi, lingekuwa balaa. Hatusemi serikali imkamate, lakini tunatamani kuiona nguvu ya serikali iliyokuwa ikikamata mashehe. Tunatamani laiti ingewezekana kidogo, huyu askofu angeonjwa. Anamsomea rais hadharani na mbele kuna media, alafu kauli hii kitaalamu ni kauli ya uchochezi, anaachwaje? Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi min al ayati wadh dhikril hakim. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وادعوه وأنتم موقنون بالإجابة. أحمدك يا ذا الفضل والإحسان، يا ذا المن والأمان، يا ذا القدس والسبحان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الجلال والإكرام، وأشهد أن حبيبنا وعظيمنا وقدوتنا ومصطفانا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، أدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم والرسول السيد السند العظيم ذي القلب الرحيم، صلوات ربنا وتسليماته عليه إلى يوم الدين وبعد. مرة ثانية، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، حيث قال مولاكم ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. Kwa mara ya pili, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah. Mungu Jalla Subhana ametoa agizo ndani ya Qur'an ya kwamba yeyote atakayemchae Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah mtu huyo atayafanya maisha yake, mambo yake kuwa katika sura ya wepesi wepesi. Viongozi wa dini, kuweni mfano, kuweni kipao mbele katika kuiombea amani na utulivu nchi yetu. Ukijiona wewe ni kijana, baba yako, babu yako, mjomba wako ni mtu mzima, nchi ikichafuka wazee wako watakuwa katika hali gani? Ukijiona wewe upo tayari kufa, lakini tazama wale wanyonge. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Anasema adhaifu amiru rakbi, mtu mnyonge ndiyo kiongozi wa msafara. Vijana, msijiangalie ninyi kwenye ujana wenu, angalieni watu wazima, angalieni akina mama, angalieni watoto wadogo, angalieni wagonjwa, msije mukalikoroga wakaja kupata shida wale wanyonge ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine alisema, wa hal tunsaruna waturzaquna illa biduafaikum. Kasru hadisa, Mtume anayafunga maneno akisema, kwa hakika tambueni, hamupewi nusra za Allah na ulinzi wake, na wala hamumiminiwi riziki zake isipokuwa kwa uwepo wa hawa wanyonge katika nini? Amani, utulivu. Allah anawaangalia wanyonge. Tusije tukalikoroga tukachafua nchi. Baba mchungaji, sijui ndio askofu, nikuulize, Azoli yuko wapi? Mwandishi wa habari, Azoli yuko wapi? Ametekwa na amekufa wakati wa Magufuli. Mlikuwa wapi? Mbona hamkusema? Chadema mlikuwa wapi? Hamkuandamana? Leo mnawaita watoto wetu kwenye maandamano, mbona hamkuandamana kupotea kwa Azoli, kupotea kwa Ben Saa Nane? Na kitabu ninacho cha orodha kamili, zaidi ya watu 100 wamepotea. Mbona hamkufanya maandamano hayo? Nataka niwaambie Waislamu, amkeni, msiende kucheza ngoma msioijua. Dr. Slaa nayo clip, hata nyie watu wa habari mkiitaka nitawapeni, najua munayo. Akithibitisha, mnamjua Dr. Slaa ni nani kwenye Chadema? Akithibitisha kwa kinywa chake kwamba Chadema wanatekana, kathibitisha kuna mtu katekwa, akaitisha press. Dr. Slaa kathibitisha kwa sura yake na sauti yake, akiwa akilaumu kitengo cha usalama na akilaumu serikali. Tunaeleza kwa ufupi. Lakini baada ya mwezi mmoja, kijana wake mmoja Dr. Slaa anampigia simu dokta, anamwambia mimi ndio niliyosimamia utekaji huo, na anamjua. Akamuuliza, mbona mimi sijui? Anaeleza mwenyewe Dr. Slaa akasema viongozi wengine wa chama wanajua Chadema wanatekana. Lakini kuna kijana mwingine klipu yake inatembea ambaye naye ni Chadema, alitekwa akaadhibiwa na kaahidi atafutwe, yupo Kibaha atoe ushahidi. Alitekwa na gari la polisi, wamevaa nguo za kipolisi lakini wana silaha. Baadaye gari lilitambulika lila nani? Kiongozi katika viongozi wa Chadema. Kamtaja jina, mimi simtaji. Chadema wanatekana, lakini hatuwaziwii kwenye siasa, wanazo haki za msingi. Mimi ninachozungumzia kuwachukua watoto wetu, kuwaongopea silaha kwamba kuna siasa, kumbe kuna mambo mengine. Hebu tuwasikie basi. Ikiwa Dr. Slaa kathibitisha yeye mwenyewe kwa kinywa chake, kama alivyopata kuthibitisha kwa kinywa chake na kwa maandiko yake kwenye kitabu chake kwamba yeye alipokuwa katibu wa kanisa Katoliki aliingiza silaha sana Tanzania. Wakati Chadema na nyie viongozi wa dini munasema Mama Samia ajiuzuru, semeni kwanza Dr. Slaa na wenzake wajiuzuru. Kama kweli mna insafu na mna haki. Ubabaishaji mtupu. Viongozi wa dini msiingie katika mchezo msiojua, mtaiharibu nchi. Rabbi ja'al hadha albalada amina, Mwenyezi Mungu tunakuomba jaalia nchi hii iwe ni nchi ya amani.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن أول من استحق من بعد الخلافة بالتحقيق، خصوصا منهم ذي الأسر العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعن حليف المحراب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعمن استحيت منه ملائكة الرحمن جميع سور القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعن أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله أجمعين رضوان الله تعالى عنا وعنهم أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتجاوز عما كان منا. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتجاوز عما كان منا، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. واغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأمامنا وشيوخنا وشيوخ شيوخنا. اللهم نور حياتنا وبارك أرزاقنا واختم لنا بالصالحات أعمالنا يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أولى وأهم وأجل وأتم وأكبر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. أحمدك يا ذا الفضل والإحسان، يا ذا المن والأمان، يا ذا القدس والسبحان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الجلال والإكرام، وأشهد أن حبيبنا وعظيمنا وقدوتنا ومصطفانا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، أدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم والرسول السيد السند العظيم ذي القلب الرحيم، صلوات ربنا وتسليماته عليه إلى يوم الدين وبعد. مرة ثانية، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، حيث قال مولاكم: ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. Kwa mara ya pili, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah. Mungu Jalla Subhana ametoa agizo ndani ya Qur'an ya kwamba yeyote atakayemchae Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah mtu huyo atayafanya maisha yake, mambo yake kuwa katika sura ya wepesi wepesi. Viongozi wa dini, kuweni mfano, kuweni kipao mbele katika kuiombea amani na utulivu nchi yetu. Ukijiona wewe ni kijana, baba yako, babu yako, mjomba wako ni mtu mzima, nchi ikichafuka wazee wako watakuwa katika hali gani? Ukijiona wewe uko tayari kufa, lakini tazama wale wanyonge. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema adhaifu amiru rakbi, mtu mnyonge ndiyo kiongozi wa msafara. Vijana, msijiangalie ninyi kwenye ujana wenu, Angalieni watu wazima, angalieni akina mama, angalieni watoto wadogo, angalieni wagonjwa, msije mukalikoroga wakaja kupata shida wale wanyonge ambao Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine alisema, wa hal tunsaruna wa turzaquna illa biduafaikum. Kasru hadisa, Mtume anayafunga maneno akisema, kwa hakika tambueni, hamupewi nusra za Allah na ulinzi wake, na wala hamumiminiwi riziki zake isipokuwa kwa uwepo wa hawa wanyonge katika nini? Amani, utulivu. Allah anawaangalia wanyonge. Tusije tukalikoroga tukachafua nchi. Baba mchungaji, sijui ndio askofu, nikuulize, Azoli yuko wapi? Mwandishi wa habari, Azoli yuko wapi? Ametekwa na amekufa wakati wa Magufuli. Mlikuwa wapi? Mbona hamkusema? Chadema mlikuwa wapi? Hamkuandamana? Leo mnawaita watoto wetu kwenye maandamano, mbona hamkuandamana kupotea kwa Azoli, kupotea kwa Ben Saanane? Na kitabu ninacho cha orodha kamili, zaidi ya watu 100 wamepotea. Mbona hamkufanya maandamano hayo? Nataka niwaambie Waislamu, amkeni, msiende kucheza ngoma msioijua. Dr. Slaa nayo clip, hata nyie watu wa habari mkiitaka nitawapeni, najua munayo. Akithibitisha, mnamjua Dr. Slaa ni nani kwenye Chadema? Akithibitisha kwa kinywa chake kwamba Chadema wanatekana, kathibitisha kuna mtu katekwa, akaitisha press. Dr. Slaa kathibitisha kwa sura yake na sauti yake, akiwa akilaumu kitengo cha usalama na akilaumu serikali. Tunaweza kwa ufupi. Lakini baada ya mwezi mmoja, kijana wake mmoja Dr. Slaa anampigia simu dokta, anamwambia mimi ndio niliyosimamia utekaji huo, na anamjua. Akamuuliza, mbona mimi sijui? Anaeleza mwenyewe Dr. Slaa akasema viongozi wengine wa chama wanajua Chadema wanatekana. Lakini kuna kijana mwingine klipu yake inatembea ambaye naye ni Chadema, alitekwa akaadhibiwa na kaahidi atafutwe, yupo Kibaha atoe ushahidi. Alitekwa na gari la polisi, wamevaa nguo za kipolisi lakini wana silaha. Baadaye gari lilitambulika lila nani? Kiongozi katika viongozi wa Chadema. Kamtaja jina, mimi simtaji. Chadema wanatekana, lakini hatuwaziwii kwenye siasa, wanazo haki za msingi. Mimi ninachozungumzia kuwachukua watoto wetu, kuwaongopea silaha kwamba kuna siasa, kumbe kuna mambo mengine. Hebu tuwasikie basi. Ikiwa Dr. Slaa kathibitisha yeye mwenyewe kwa kinywa chake, kama alivyopata kuthibitisha kwa kinywa chake na kwa maandiko yake kwenye kitabu chake kwamba yeye alipokuwa katibu wa kanisa Katoliki aliingiza silaha sana Tanzania. Wakati Chadema na nyie viongozi wa dini munasema Mama Samia ajiuzuru, semeni kwanza Dr. Slaa na wenzake wajiuzuru. Kama kweli mna insafu na mna haki. Ubabaishaji mtupu. Viongozi wa dini msiingie katika mchezo msiojua, mtaiharibu nchi. Rabbi ja'al hadha albalada amina, Mwenyezi Mungu tunakuomba jaalia nchi hii iwe ni nchi ya amani. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أول من استحق من بعد الخلافة بالتحقيق، خصوصا منهم ذي الأسر العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعن حليف المحراب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعمن استحيت منه ملائكة الرحمن جميع سور القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعن أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله أجمعين رضوان الله تعالى عنا وعنهم أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتجاوز عما كان منا. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتجاوز عما كان منا، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. واغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وآمامنا وشيوخنا وشيوخ شيوخنا. اللهم نور حياتنا وبارك أرزاقنا واختم لنا بالصالحات أعمالنا يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أولى وأهم وأجل وأتم وأكبر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.